So hichi kitu kimetuhuzunisha watu wengi sana ambao tunaifuatilia baby shower ya ZUCHU siku ya hii leo, pamoja na mengi makubwa ambayo tuliyatarajia, lakini hichi ambacho kimetokea kimetuumiza sana kama wapenzi na mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU. Sasa kabla sijakuambia hiki, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo ili uendelee kuwa mtu wa kwanza ambaye unapata story ninazokuletea kila siku na kila wakati kupitia channel yako pendwa ya Cash Online TV. Sasa niliwaambia kwenye post iliyopita kwamba moja ya kitu ambacho kimetushangaza watu wengi sana ni kuto kumuona Mama Diamond akijishughulisha na huu ujauzito wa ZUCHU. Pamoja na zote vitu vyote vinavyo trend, tunamfahamu na yeye ni mtu wa mitandaoni, lakini hakuna kitu chochote alichojishughulisha nacho, aidha ni kuposti, kulike ama kucomment kwenye post yoyote inayohusiana na ujauzito wa ZUCHU. Sasa hiki kinathibitisha yale maneno ambayo watu walikuwa wanayazungumza kuhusu Mama Dangote kwamba hampendi ZUCHU. Yeye bidada ambaye amempenda pekee ni Tanasha Donna. So ZUCHU na ndo alikuja baada ya Tanasha. So inasemekana kwamba Mama Diamond hajawahi mpokea kwa mikono miwili. Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana kimeumiza. Bad enough ni kwamba siku ya leo kulikuwa na baby shower ambayo imekutanisha watu wengi sana, mastaa mbalimbali, Diamond Platnumz, ndugu zake akina Ricardo Momo, akina Eddie Santos, wengi sana wamekusanyika kwa ajili ya kufanya baby shower na kutambua kwamba mtoto wao anayekuja ni wa kike, lakini haijaonekana sura ya mama yake na Diamond Platnumz, Mama Dangote. Tumemwona mama yake ZUCHU Khadija Kopa akiwepo na marafiki zake, lakini Mama Dangote hajaonekana. Hichi ni kitu ambacho watu wengi kimewaumiza sana. Pengine kunaweza kukawa na zaidi ya haya ambayo yanaendelea kama inavyosemekana. Ugomvi uliokuwepo ulikuwa ni mkubwa sana na Mama Diamond hakutaka Diamond harudiane tena na ZUCHU. Pengine ni kama ilivyokuwa anazungumzwa, lakini mbaya ni kwamba hajatokea kwenye issue ya binti yake ZUCHU. Tuambie kwenye comments hapo, nadhani pengine ni ugomvi au labda mama ametingwa, wengine tufahamu, labda amesafiri. Pengine amesafiri ama ana shughuli zingine, lakini ni shughuli gani ambayo inaweza ikawa ya muhimu zaidi kuliko bibi shower ya mtoto wake, amini mke wa mtoto wake. So dondosha maoni yako kwenye comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii. Hii ni Cash Online TV.